We look forward to continued strong engagement. It is a pleasure to meet Honorable Minister here today, Minister of Finance, and to hear from him his commitment. This commitment, as I mentioned, is reflected in the results. It is reflected in the strong advocacy for the Global Fund. It's very, very critical and important at this point in time as the Global Fund goes into its sixth, seventh replenishment cycle to enjoy such strong commitment from governments across Africa, particularly here in Tanzania. We are confident that with the continued strong results, the strong commitment from the government of Tanzania and from other countries across the Global Fund portfolio, we'll not only have a successful replenishment, but we'll continue to deliver strong results.
Lakini sambamba na hilo tumeweka ombi letu kwamba Mheshimiwa Rais amejitahidi sana kwenye ujenzi wa majengo, vituo vya afya na hospitali mpya. Na kwa kiwango kikubwa ameshaelekeza wizara zinazohusika kuhusu kuajiriwa kwa watumishi kwenye hayo majengo. Kwa kipengele pekee kitakachosalia ambacho na chenyewe kinahitaji kuangaliwa kwa uharaka ni vitendea kazi kwenye hizo hospitali. Kwa hiyo ikiwa sehemu ya ushirikiano wetu sisi kama wizara ambayo tumepewa jukumu la kutafuta fedha, Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuhangaikie eneo hilo la upatikanaji wa vifaa tiba vya kisasa vitakavyokuwa na hadhi ya majengo ya kisasa yanayojengwa katika maeneo mbalimbali, ili wananchi wasifate huduma bora mbali na maeneo yao, waweze kupata huduma bora katika maeneo yao, katika maeneo ambako wameshuhudia hospitali za kisasa kabisa zikijengwa. Kwa hiyo tunaamini hili na lenyewe litakuwa moja ya jambo ambalo mtakapokaa kwenye ofisi yenu mliangalie kwa uzito mkubwa. Umegusia jambo ambalo liko kwenye kipaumbele cha Mheshimiwa Rais kuifanya Tanzania kuwa moja ya kituo cha utalii wa kimatibabu, inaitwa medical tourism, kwamba nchi jirani lakini pia na nchi za mbali kama inavyofanyika kwa India wawe wanakuja Tanzania. Uwekezaji mkubwa na dira kubwa Mheshimiwa Rais ameweka kwenye matibabu ya kibingwa ambayo tayari uwekezaji umeshafanyika mkubwa kwa kuanzia manpower, vitendea kazi na hospitali zenyewe. Na sasa kwa commitment yako hiyo tuna uhakika kwamba dira hiyo ya Mheshimiwa Rais itafikiwa ya kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha